Siku ya nyani kukamatwa, miti yote huteleza. Na kwa bwana huyu kwa jina Victor Mayanja ambaye anaonekana mtulivu sana, siku yake 40 ilitimu usiku wa Alhamisi alipojaribu kumtapeli mbunge mmoja shilingi 200,000. Kulingana na wachunguzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini, mbunge huyo aliwaarifu wapelelezi baada ya kugundua kuwa njia zake hazikuwa zimenyooka. Hata hivyo, wachunguzi hao walipigwa na butwaa walipopiga darubini gari alilokuwa anaendesha bwana huyu na kupata kadi za kutoa pesa almaarufu ATM zaidi ya 300.
Unajua ndio sababu jana nilimsearch sikupata. Hakuwa.
Kadi hizi zilikuwa za benki mbalimbali nchini na zile za kimataifa zenye alama ya Visa. Kati ya kadi hizo zilikuwemo zile za watu waliopoteza zao na baadaye kupoteza pesa nyingi kupitia sakata hii, na zingine zilikuwa ni mpya.
Sasema nafanya.
Kitengo cha benki cha kupeleleza sakata za aina hizi zimeafiki kuwa Mayanja amekuwa anasakwa sana kuhusiana na kashfa hii. Tume hiyo hata hivyo imetoa onyo kwa Wakenya wote kuwa macho, kwani sio mara ya kwanza kwa matapeli wanaojifanya kuwa wapelelezi wa tume hiyo wamekamatwa.
Can get a bond.
Wiki moja tu iliyopita, bwana huyu anayejulikana kama David Mutindwa alikamatwa baada ya kuwatapeli Wakenya wengi kwa zaidi ya miaka 2.
Is the bond.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.